Sana kwa sababu tunapokuja, tunapounganika hivi, tunapokuwa na umoja, Mungu anakuwa katikati yetu na Mungu anatusikia maombi yetu ambayo tunayoomba, tunayomlilia. Mungu wetu ni mwaminifu. Ile sacrifice ambayo tumefanya siku ya leo na siku zote ambazo zimepita si sacrifice ya bure. Mungu anaangalia sacrifice ambayo tunayemtolea na tunajua ya kwamba kuna vile anatulipa, kuna malipo ambayo anatulipa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu ametuwezesha, ametupigania, ametutetea. Unajua kuja katika mkesha si jambo rahisi. Ni jambo ambalo si rahisi vile, lakini wakati tunapompenda Mungu kiasi hiki, anaonekana wakati wote. Yeye tunapomtafuta anaonekana, yuko karibu, anatuangalia. Maanake anasema tunapompenda yeye anapatikana wakati wote. Wakati tunapompenda yeye inamaanisha kwamba hivi tumempenda Mungu, ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ningependa tuangalie neno la Mungu. Tuangalie neno la Mungu. Ningependa kuongea kuhusu kujiachilia kwa mpango wa Mungu. Surrendering ourselves to the will of God ama to the plan of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweze kujiachilia kwa mpango wa Mungu. Ni jambo la faida na ni jambo la maana kujiachilia kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiachilia kwa mpango wa Mungu ni kuacha kujiongoza. Bwana Yesu asifiwe, na kukubali kuongozwa na Mungu. Mara nyingi tunajikuta ya kwamba tunajiongoza sisi, tunaongozwa na akili zetu, lakini ni vizuri sana tukaweze kuongozwa na Mungu. Ni vizuri sana Mungu akaweze kutusaidia, aweze kutuelekeza vile yeye anavyotaka. Bwana asifiwe. Yaani tuamini ya kwamba Mungu anajua mema zaidi kuliko sisi. Tujue ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu anajua yaliyo mema zaidi. Anasema ya kwamba katika neno lake anasema ya kwamba yeye anafanya zaidi ya vile tuombavyo. That means anajua mema zaidi, anajua yale ambayo yanakuwa mema zaidi juu ya maisha yetu, anajua kile kilicho kizuri kuliko vile sisi tunavyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua wema wake, anajua kile ambacho anachotuwazia ni kikubwa sana. Yaani anaelewa, anatuelewa jinsi vile sisi tunaona ya kwamba tunajielewa, yeye anatuelewa zaidi. Sisi tunajiwazia mema. Yes, tunaona ya kwamba mimi nataka nifanye hivi nikaweze kufanikiwa. Kila mtu, kila mmoja anajiwazia mema, kila mmoja anawaza mema kwa ajili ya watoto wake. Anaweza kuwa ako na mikakati, anaweza kuwa tumepangia watoto wetu, tunatamani siku moja labda wakaweze kuwa madaktari wakubwa, tunatamani wakaweze kuwa mainjinia, lakini kuna yale mambo ambayo Mungu amewapangia, Mungu ametupangia sisi kama wanawake. So wakati tunapojiachilia tukaweze kuongozwa na yeye, wakati tunapojiachilia tukaweze yeye akaweze kuwa dereva katika maisha yetu, basi tuna faida kubwa, kwa sababu yeye anatuwazia mawazo mazuri, anatuwazia mawazo mema zaidi ya vile tunavyojiwazia, zaidi ya vile tunavyowazia watoto wetu, zaidi ya vile tunavyowazia maspouses wetu. Basi yeye ni zaidi, anatuwazia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunapojiachilia tu mbele zake, tunaposema ya kwamba Mungu tawala, chukua usukani ndani ya maisha yangu, tunapojiachia, tunaposema ya kwamba acha Mungu ukaniongoze, kuanzia sasa niongoze, nisaidie, nienende vile unavyotaka, nifanye mpango wako, yaani nifanye kusudi lako. Hiyo inakuwa ni jambo la muhimu sana, inakuwa ni jambo la busara sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatufundisha ili tupate amani na kuepuka mahangaiko ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishwa kwamba tumtegemee Mungu, as in tujiachie Mungu akaweze kutuongoza, tukaweze kuwa na amani, tukaepuke mahangaiko ya dunia hii. Maanake tukisema tutajiongoza, basi tutaenda tutapiga mwamba, tutaenenda ndio tutaenda, tutajiongoza ndio tutajiongoza na nguvu zetu na akili zetu, lakini kuna mahali tutaenda tutafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Then tutarudi reverse, tutajiuliza ni wapi kweli tulikosea. Unapata kwamba ni vile haukuacha Mungu akaweze kukuongoza, ni vile hatukuacha Mungu akaweze kutuongoza. Tunagonga mwamba kwa sababu tulijiongoza na akili zetu. Manake akili ya mwanadamu saa zingine inafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimtumainia Mungu, basi atakuongoza jinsi anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuongoza jinsi anavyotaka. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo tunafaa kujua ili tukaweze kuongozwa na Mungu, tuweze kutoa hofu na kuamini nguvu zake. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Tuondoe hofu ndani ya maisha yetu, tujue kwamba tuko na dereva ambaye anayetuongoza vizuri. Wakati uko kwa gari na wakati uko na dereva, wewe utakuwa uko pale, lakini unaweza ukalala. Kuna dereva pale ambaye anayekuongoza, yaani uko na amani kwa sababu si wewe unayepeleka gari, basi kuna dereva pale anayekupeleka. So wakati anakupeleka, unajua kwamba mtafika kwa destination salama. So hivyo hivyo ndivyo ilivyo na Mungu. Wakati anapokuongoza, anapokuwa dereva katika wa maisha yako, anapokuwa dereva wa maisha yetu, basi anatuongoza na tunajua ya kwamba tunafika mahali tunaenda, tutafika salama. So tunakuwa na amani ndani ya maisha yetu kwa sababu kunaye dereva anayetuongoza, kunaye rubani ambaye anayetubeba. Tuko nyuma sisi hatuna sisi yeye anajua mahali anatupeleka ni wapi. Kwa hivyo sisi tunakuwa na amani ya kiungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tusome katika Mithali 3 mstari wa 5, Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema tukaweze kumtumainia Mungu tena kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali, Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatufundisha kwamba tusizitegemee akili zetu wenyewe, Tumtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana chochote ambacho tunachofanya tukaulize Mungu kwanza, je, haya ni mapenzi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijifanyie mambo kiholela holela. Tuna kila kitu tunafanya vile tunavyotaka. Kama ni biashara tunaanzisha tu, yani just for the sake, yani hatumkabidhi Mungu mawazo yetu, hatuendi mbele za Mungu tukamwambia oh, tunataka kufanya hivi na hivi. Hiyo yani tunatumia tu akili zetu. Basi Biblia inatuambia ya kwamba tukaweze kufanya nini? Tukaweze kumtumainia Bwana kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtumainia Mungu kwa moyo wako wote, unakuwa kila kitu unamuuliza Mungu, kama vile Daudi alivyokuwa anamuuliza Mungu. Yaani hakuna kitu alikuwa anafanya kabla ya kumuuliza Mungu, na Mungu alimhesabu Daudi kuwa mtumishi bora. Alimhesabu ya kwamba yani huyu Daudi alimpenda na moyo wake wote, kwa sababu hakuna kitu alikuwa anafanya kabla hajamuuliza Mungu. Na sisi tukiwa namna hiyo, inamaanisha ya kwamba tunataka mpango wa Mungu utimie juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani asubuhi tukiamka tunajua ya kwamba hatuwezi fanya chochote, lazima tumtumainie huyu Mungu, lazima tumuulize Mungu leo, Mungu wetu unataka tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuuliza Mungu, uko pale mbele za Bwana. Sasa hiyo unajua atakuelekeza, Mungu atatuelekeza wakati tunapoingia tunapoamka asubuhi na unajua saa zingine tunaweza amka asubuhi tukaanzana tu na shughuli zetu, tunakimbia pale na hapa, tunaenda hapa na pale. Ndio unapata saa zingine unapata mikosi, mikasa, kwa sababu haukuwa umemtanguliza Mungu. Lakini wakati umemtanguliza Mungu kwa mambo yote katika maisha yako, basi unaona ya kwamba mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, kwa sababu Mungu yuko pale, ndiye anayekupeleka vile anavyotaka, anakuongoza, anakuambia mwanangu, hebu pitia na huku, fanya hivi. Basi yeye anakuwa kimbilio lako, anakuwa msaada, anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea kusema katika njia zako zote mkiri yeye. Bwana Yesu asifiwe. Njia zako zote, anasema zote, mkiri yeye. Yani that means omba Mungu kwa kila kitu, yani everything ambacho unafanya, mwambie Mungu niko hapa, eh? Mungu ninakukiri ya kwamba ni wewe utaniwezesha, kwa nguvu zangu siwezi. Yani ujue ya kwamba wakati unapoenda mbele za Mungu unamwambia, yani that means ya kwamba wewe huwezi, hujui chochote, wewe Mungu ndio utakayeniwezesha siku ya leo, wewe ndio utakayenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda kazini, wewe ndio utakayeniwezesha. Ni hapa ninaenda, ni wapi ninaenda, wewe unamweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamweka Mungu mbele. Yeye anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomkiri Mungu, tunapomkiri katika kila jambo, katika kila hali, ananyosha mapito yetu, mapito yetu anayanyosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia zetu anazinyosha, mahali tunapitia Mungu anakuwa pamoja nasi, hata kama kuna hatari. Yeye wakati unapomkiri na unapomtumainia yeye, basi anakuambia hapa mwanangu, kuna hatari, hebu usipitie na njia hii, kuna njia hii hapa, pitia na hii njia hapa, ndipo utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mawazo yako yanamtumainia yeye, moyo wako unamtumainia yeye, kila kitu unamkiri yeye, yeye anakuwa pamoja na wewe, anatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uzuri wa kumtegemea Bwana, ndio uzuri wa kumshirikisha Bwana kila kitu ambacho unachofanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unamshirikisha Mungu kwa kila hatua, unamshirikisha Mungu hatua yenye unapiga, kama ni hatua anakuinua, basi unamshirikisha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe watu wengine ya kwamba tukienda tukienda kidogo, Mungu akitubariki akituinua, basi tunamsahau. Inakuwa sasa hey, tumeinuliwa, basi tunakaa, yani tunakaa kama ambao tulikuwa tunangojea tu hiyo chance Mungu akaweze kutuinua, alafu tunamsahau Mungu. Hey, hapana, hatuwezi msahau Mungu. Anapotuinua ndio tunaendelea kuwa karibu na yeye, kwa sababu unapofanikiwa ndio maadui wanaendelea kuwa wengi zaidi. Like, hapo ndipo unastahili kuwa karibu na Mungu sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tusikimbilie Mungu wakati tunaona ya kwamba tuko chini, tunaona ya kwamba sasa tuko chini, Mungu tunaomba utubariki. Tunakuja tunamlilia Mungu, tunamwambia Mungu tubariki, Mungu tuinue, panua mipaka yetu tafadhali. Wakati sasa tumewekwa juu, Mungu ametubariki, amepanua mipaka yetu, ametusaidia, amesaidia watoto wetu, Mungu amewabariki, yani tumebarikiwa kwa ujumla. Basi tunarudi nyuma, tunakuwa tunaketi chini, nasema saizi sasa acha vile tulikuwa tunapata shida, acha sasa tukule na kukunywa. Tukumbuke yule tajiri, Bwana Yesu asifiwe. Ama tukumbuke yule mtu ambaye aliyekuwa amesema ya kwamba sasa moyo wangu, hebu tulia, kula na kunywa, kula na kunywa. Yani alikuwa amepata kila kitu, akasema moyo wangu sasa tulia, utakunywa na kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba aliambiwa ya kwamba wewe mpumbavu, hujui ya kwamba roho yako inatakikana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo tuwe very careful wakati Mungu anapotuinua, bado tuendelee kumtafuta yeye, bado tuendelee kujiachia kwake, bado tuendelee kumtumainia, bado tuendelee kumkiri yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tuendelee kumshirikisha mambo yetu, eh? Tunapomshirikisha mambo yetu, basi tutakuwa heri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani si rahisi kukwama, maana tumemshirikisha mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu jambo la pili, Jambo la pili, tukaweze kutulia na kumruhusu Mungu kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji tutulie wapendwa, tunahitaji sisi tusijipiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe tu watu wa kujitetea, basi tunajitetea. Unajua adui saa zingine anapokuja anakutafuta kwa maneno. Unajua wakati amekutafuta kiroho, kiroho amekutafuta, akaona kabisa huyu amenishinda, yuko mbali sana kiroho. Manake tunajua kwamba life is spiritual. Wakati tunapopigana vita za kiroho, inakuwa sasa tumeshinda yule adui. Adui tunaweza mpiga na tukamshinda. Anajua kabisa katika ulimwengu wa kiroho huyu amenishinda, huyu amenishinda, yuko mbali. So yeye anaweza kuja live, anaweza kuja na maneno, anaweza kuja akuattack na maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja anataka kukuattack na maneno, hebu nyamaza, eh? Usikae mtu ukaanza tena kufanya nini? Kushindana na yeye kwa maneno ha? Unanyamaza, Mungu akaweze kukutetea, Mungu akakupiganie vita. Kuna mahali unaona ya kwamba hapa jamani, nitapitia na wapi? Hapa nitaenda kivipi? Nimezingirwa, maadui wamenizingira kila mahali. Lakini Biblia inasema ya kwamba unafaa kunyamaza ili Mungu akaweze kukupigania vita hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba katika Zaburi 46:10, Zaburi 46:10 inasema ya kwamba twende katika Psalms. Mungu atupiganie vita. Tutamani Mungu akaweze kutupigania vita, sisi tusijipiganie, kwa sababu tunapojipigania basi tunaweza shindwa, eh? Inasema ya kwamba Zaburi 46:10 inasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine inasema tulieni mkajue kuwa mimi ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atatukuzwa katika mataifa, maana yeye ndiye Mungu, eh? Sasa anasema tutulie tu, tutulie, achieni vita Mungu, tumwachie vita zetu, tumwachie yeye. Ndiye anayetupigania, yeye ndiye anayetutetea. Mtu anapokutafuta na maneno, anaweza kukutafuta na maneno, anaweza kuja akutukane, anaweza kuja aongee vile anavyotaka. Nyamaza, manake uko na mtetezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanyamaza, unajua ya kwamba niko na lawyer. Wakati unapokuwa na lawyer na mtetezi, wewe unakuwa umerelax, unajua kwamba kuna mtu ambaye ananitetea katika kesi hii, kuna mtu ambaye anayenitetea. So wewe unanyamaza, uko pale, anakutetea kwa niaba yako. So Mungu wetu anatutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi tunafaa kunyamaza. Hapa katika Kutoka 14 mstari wa 14 kuna pale wana wa Israeli walipokuwa wanafuatwa na maadui, eh? Waliambiwa na Musa kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana aliweza kuwapigania, waliona wokovu wa Bwana. Kwa hivyo wakati mwingine tunafaa kutulia, sisi tunyamaze tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunyamaze, Mungu akaweze kututetea na kutupigania. Tunamwachia akaweze kutulead. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiachilia kwa mpango wake, eh? Wakati kuna matatizo, hebu tunyamaze, tunyamazeni kabisa. Mungu atatutetea na kutupigania. Tusiseme ya kwamba huyu ananionaga mjinga sana, ngoja leo atanitambua. Hapana, hapo utakuwa umejitetea na Mungu atakuachilia hizo vita, ataziacha tu, basi upigane uone kama utashinda, na definitely utashindwa, hauwezi shinda kwa sababu wewe unamjua Mungu.
Wewe unajua yule ambaye anayekutetea ni nani. So unapokuja, unapopigana vita zetu, Biblia inasema vita vyetu si vya damu wala nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Wewe unajua silaha. Silaha ni ile ambayo unaenda mbele za Mungu unamwambia kwamba niko hapa Bwana, nitetee vita hivi, hivi vita hivi siviwezi, sitawezana na hivi vita, Mungu nitetee. Utaona vile atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuliona vile wana wa Israeli walivyopiganiwa na Mungu, walipiganiwa, walitetewa, walitetewa mpaka wao wakasema wow, hakika kweli kuna Mungu. Wakapitishwa katika hiyo bahari ya Shamu. Tunaona kwamba vile maadui walivyoangamizwa vibaya, waliangamizwa vibaya kwa sababu walinyamaza, wakasema, wakaachia Mungu, Mungu akaweza kuwatetea. Lakini kama wangetoka mahali pale wakaanza kupigana labda na wana wa Israeli, obvious definitely wangeshindwa. Lakini walikaa chini wakaona kwamba Mungu wao ndiye atakayewatetea, Mungu aliyowatoa Misri ndiye atakayewatetea mahali pale, na kweli Mungu aliweza kuwatetea. Kwa hivyo sisi pia tukaweze kujua ya kwamba tuko na mtetezi, tuko na anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na Mungu ambaye anayetusaidia. Ni bora tu tujiachilie kwake, ni bora tu akafanye, akaweze kutimiza mpango wake juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni kukubali mapenzi yake hata pale unapochanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukaweze kubali mapenzi ya Mungu. Ni nini hicho anachotaka juu ya maisha yetu? Anataka tufanye nini? Na saa zingine tunaweza pitia mapito makali, tunaweza pitia katika maumivu makali sana, lakini Mungu anataka kujidhihirisha kupitia kwa hayo maumivu. Mungu wetu anataka kujidhihirisha kupitia kwa hizo changamoto nyingi. Mungu anataka kujidhihirisha. Kwa hivyo anasema ya kwamba tukaweze kukubali mapenzi yake. Unajua kuna kitu ambacho anachofanya juu ya maisha ya mtu, anaweza fanya juu ya maisha yako ukaona haya ni mambo machungu sana nimepitia, hii jambo la jamani, hii jambo mbona inakuwa nzito, hili jambo limekuwa nzito juu ya maisha yangu. Lakini acha nikwambie, kuna utukufu ambao Mungu anataka kujipatia. Watu wakajua kwamba yuko Mungu katika hiyo hali, mahali ambapo unapopitia changamoto ambazo unazopitia za dunia hii, mahali utatokezea, utatoka ukiwa unang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatokelezea mahali utapata ya kwamba oh, Mungu wangu asante kwa unani. Wewe mwenyewe utashukuru Mungu, utamwambia kumbe Mungu ulikuwa unanipitishia mahali hapa ili mahali pale ng'ambo ile nikaweze kuona utukufu wako, kwa ng'ambo ile nikaweze kunitoa nikiwa dhahabu iliyo safi iliyong'aa. Kumbe moto huu ulikuwa unanipitishia kwa moto huu ni kwa sababu ulikuwa unaniandaa inikuwe dhahabu ambayo inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. So tunajua kwamba dhahabu inapopitishiwa kwa moto, inapowekwa ndani ya moto mkali, ndio hapo inatoka ikiwa imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunapopitia changamoto, tukubali mapenzi ya Mungu, tumwambie Mungu, okay, tuko hapa, niko hapa kweli Mungu wangu, kama yani unajua kabisa hii mapito ambayo unapitishiwa. Unajua kuna mapito ambayo unaweza pitishiwa hivi ukaanza kujiuliza, Mungu kweli uko ama umeniacha? Lakini kuna mambo ambayo unapopitishiwa ni sehemu ambayo inayohitajika katika maisha yako ili ukaweze kung'aa pale mbele, ukapite pale mbele na sifa na utukufu zimrudie Mungu. Mungu akaweze kutukuka kwa hali ambayo unayopitia. Mungu akatukuke juu ya maisha ya watu, juu ya maisha yako, juu ya maisha ya familia yako. Mungu anatukuka. Inasemekana ya kwamba oh, kumbe huyu ndugu wetu alikuwa yes, wanajua, wanaona kwamba umepitia mambo makubwa sana, umepitia mambo magumu sana, lakini wanajua kwamba wanatukuza Mungu kupitia kwa hilo jaribu, kupitia kwa hiyo machungu unayopitia. Mungu atatukuka kwa sababu umeacha mapenzi yake yakaweze kutimia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiacha mapenzi ya Mungu yakatimie juu ya maisha yako, hata mahali unapopona, yani hapa hakuna mlango wa kutokea, jamani, hapa nitafanya nini? Lakini Mungu wa mbinguni anajua, anajua kwa nini amekuweka katika hiyo situation, anajua kwa nini anakupitishia katika situation hiyo, anajua ni kwa nini. So atakupitishia kwa hiyo situation ili jina lake likaweze kuinuliwa na kutukuka. Tunaona hapa katika Luka mlango wa 22 mstari wa 42, tunaona hapa Yesu wakati alipokuwa pale msalabani, yani aliona hiki kikombe kimekuwa kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kizito kabisa, anaona kwamba hapa ni yani, unajua ameteswa ya amefanywa vituko, yaani watu wamemdharau kabisa, mpaka anasema ikiwa Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Alitamani kikombe hiki kikaweze kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alipitia machungu, eh? Alikuwa amechanganyika, alipitia machungu sana, eh? Akasema ya kwamba kama Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, hmm? Yesu alijiachilia kwa mpango wa Mungu, eh? Hata pale ilipokuwa vigumu, ilikuwa ni vigumu sana. Alipokuwa anapitia mateso, ilikuwa ni mateso na ilikuwa ni vigumu sana. Akasema kama ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umefika mwisho, umejaribu, yani unaona kwamba Mungu oi, analia Eloi Eloi, Mungu wangu kwani umeniacha? Yaani anaona ni kama Mungu amemwacha, lakini Mungu ana makusudi, ana makusudi apitie katika hicho kikombe ili siku ya leo tukaweze kupata wokovu, ili tukaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So yeye alitamani mapenzi ya Mungu yakatimie ili kikombe kile kikaweze kuondolewa, lakini hivyo hivyo Mungu alimtazama, alimwacha akaweze kupitia kikombe hicho, akaweze kupitia mateso hayo kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu akaweze kutuhurumia na kutuokoa kutokana na mateso ya Yesu ambayo aliweza kupitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika Warumi pia, Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Tunajua ya kwamba mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Tunapompenda Mungu, lazima Mungu atafanya kazi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Atatutumia jinsi anavyotaka, atakutumia jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya kazi na wale ambao wanaompenda. Kwa hiyo katika Romans chapter 8 verse 28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwapatia mema tunapompenda Mungu, eh? Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sisi tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Yeye tunapompenda it is 100% ya kwamba tunapompenda Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kutupatia mema, eh? Yaani hiyo mema anawapatia wale ambao wanaompenda. Jamani, si tuendelee kumpenda Mungu kwa sababu yeye anawapatia mema wale ambao wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yule ambaye anayempenda Mungu, na tunafaa kukazana kumpenda Mungu, tunafaa kukazana kumwishia huyu Mungu kwa sababu yeye anatupatia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wampendao wanapata mema ndani ya Bwana, wanapata mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tunapoendelea katika maisha haya tujiachilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kuna wimbo, kuna mwimbaji mwingine ameimba ya kwamba I surrender all.
To you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. Unaona, huyo mwimbaji alipata ufunuo, yaani yeye anasema ya kwamba I surrender all to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninajiachia wewe Mungu wangu ukaweze kunitumia jinsi upendavyo. Yaani ninajiachia, sishikilii chochote nyuma yangu, hakuna chochote nitakachoachilia. Yaani I surrender all to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji amepata ufunuo, nasi tupate ufunuo siku ya leo ya kwamba tukaweze kujiachilia kwa Bwana. We surrender ourselves to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mpango wa Mungu ukaweze kutimia juu ya maisha yetu, lazima tujiachilie kwake, mawazo yetu tuyaachilie kwake, kunena kwetu tukuachilie kwake, njia zetu tukaweze kuziachilia kwake, tumkiri yeye kila kitu tunachofanya, tumuulize Mungu, hapa tutaendaje? Hapa unataka tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaweze kukuongoza jinsi anavyotaka. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuongozwa na Mungu, ni vizuri kushikwa mkono na Mungu, ni vizuri kuelekezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa mume wangu akikuja jioni akitoka kazini ananiambia Mungu aliniongoza, alinielekeza niende mahali fulani. So hiyo ndio kitu ambayo tunahitaji, tukaweze kuongozwa na Mungu kila wakati, tukaweze kuongozwa na Mungu. Na wakati unapoongozwa na Mungu lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mtu ambaye umefanikiwa. Kwa sababu gani? Umejiachia kwa Mungu, unataka Mungu akaweze kukuongoza, anakuongoza kiukweli, kwa sababu kuanzia uamke umemtumainia yeye. Unamwambia Mungu, unaona hapa ninafanya biashara, ninaenda kazini, Mungu niongoze, niongoze kwa kila hali na kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kweli atakuongoza kwa sababu umemtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ni kwamba kuomba mwongozo wake kila siku. Tukaweze kuomba Mungu mwongozo wake kila siku, kila wakati tukaombe mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akatuambia akafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Akawaambia ya kwamba waombe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa dunia, yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yakatendeke kama vile yanavyotendeka mbinguni na hapa duniani akaweze kutendeka. Yesu aliweza kufundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo kila wakati nasi tuwe tunaomba mapenzi yako Mungu, let your will be done in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha mapenzi yako yakatimie juu ya maisha ya watoto wetu. Sisi hatujui Mungu amewaweka nini, amewafanya nini, ameumba nini ndani yao, hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua, anajua kabisa. Aliwaleta duniani akiwa anajua ya kwamba huyu nitamfanya kuwa hivi, huyu nitamfanya kuwa hivi. Usiwekee mtoto wako unataka afanye kile wewe ambacho unachotaka afanye. Hapana, mwachia Mungu, mwambie Mungu kile ambacho Mungu ulichoweka ndani ya mtoto wangu basi kikaweze kutimia. Mungu msaidie akafike mahali umemkusudia, kile ambacho umepanda ndani yake kikachipuke kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu kila mtoto ambaye ameumbwa, yule mtoto ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mpango wake ukiachilia ya kwamba Mungu akaweze kutimiza mpango wake ndani ya maisha yake, inakuwa ni jambo la muhimu na la busara sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapomwombea unamwambia Mungu, huyu mtoto wangu huyu wewe unajua, wewe unamwelewa vizuri, mimi sijui ni nini umeweka ndani yake, sijui atakuwa nani katika dunia hii, basi wewe unajua, mpango wako ukatimie juu ya maisha ya mtoto huyu. Yaani inakuwa ni jambo la muhimu, jambo la busara sana. Unakuwa sasa, yani wewe umejiachilia, umeachilia mpango wa Mungu ukaweze kutimia juu ya mtoto.
Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye Mungu amekupa wewe. Kazi yako ni kuweza kusimama. Kazi yetu ni kusimama na kuwaombea. Kazi yetu tu ni kuwaombea mpango wa Mungu ukaweze kutimia juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu anasema ya kwamba hawa watoto watawafanya kuwa wakuu. Hiyo tuamini hiyo ya kwamba watoto wetu watakuwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo lazima tutaamini. Hiyo tumeshikilia ya kwamba watakuwa wakuu katika dunia hii, watakuwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watawekwa juu kama kulungu kwa sababu ni watoto wetu sisi ambao tunaomtumainia Mungu, tunaomtumikia Mungu. Mungu atawainua juu, atawaweka juu kama kulungu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ni kuwaombea tu mpango wa Mungu kaweze kutimia, mpango wa Mungu kaweze kutimia juu ya maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Tusiache kuwaombea, tusiache kuwataja kwa Mungu, tusiache kuambia Mungu, Mungu tumekuachia, hawa ni wako, wafundishe jinsi unavyotaka, wafundishe, wakuze katika njia zako, wasaidie Mungu wetu, wakakutumikie, wakakuishie, wakafanye kile ambacho unachotaka wakaweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni vizuri sana kujiachia kwa Bwana, ni vizuri sana kumtumainia Mungu, ni vizuri sana kuongozwa na Mungu, ni vizuri sana Mungu akaweze kufanya mambo yake, mpango wake ukaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae watu wa kuongozwa na akili zetu. Tukiamka asubuhi basi unapanga kabisa, leo hii acha nikaingie shambani, nitafanya 1 2 3, nitaenda. Yaani wewe umejipangia kazi zako na akili zako, unafanya ndio utafanya, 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 utafanya. Yaani wewe haujamweka Mungu mbele, haujataomba, haujafanya, umeamka tu ukakimbilia tu kazi zako. Ndio maana saa zingine unapata kwamba unashinda ukiwa mzito, unashinda ukiwa yani kuna vitu ambazo unaona kwamba haziendi, lakini kama ukimkabidhi Mungu kazi zako zote, chochote kile ambacho unachofanya, mawazo yako umkabidhi Mungu, akili zako umkabidhi Mungu, mipango ambayo unayopanga ukaweze kumkabidhi Mungu, Mungu akaweze kuingilia kati na akakuongoza akakuambia, hapa hata achana na hii, niko na mpango mzuri zaidi juu ya maisha yako, fanya hii. Basi hiyo inakuwa ni utamu, ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi maisha ya amani, maisha ambayo yamejaa fulfillment. Yaani unasikia kwamba umetosheka, unasikia kwamba uko vizuri, unakuwa ya kwamba hauna mashindano na mtu, kwa sababu unajua uko na Mungu anayekusaidia, anayekuongoza kwa kila hali na kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa mtu wa kushindana na wa dunia. Wewe unakuwa ati ninashindana na huyu, acha nishindane, acha huyu ninaona mbona anaendelea, yani kuna vile anafanya, acha na mimi nifuate venye anafanya, labda nitaweza kufanikiwa. Huwezi kuwa mtu wa aina hiyo. Utafanya vitu zako kivyako, kwa sababu kuna yule ambaye anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pata ya kwamba kuna kitu ambacho unakifanya mpaka watu wanashangaa, lakini kwa sababu ni Mungu amekuongoza, ni kitu kubwa sana. Mungu amekuongoza, fanya hivi. Mungu amekuongoza, nunua kitu fulani. Mungu amekuongoza, weka vitu fulani, labda ni kwa biashara yako, ni kwa duka lako. Mungu anakuongoza mwenyewe. Hakuna vile unaongozwa na fulani, hakuna vile unafuata fulani venye anafanya. Wewe unafanya mambo yako kivyako na Mungu anakufanikisha jinsi anavyotaka kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na kushindana na mtu yoyote kwa sababu uko na Mungu ambaye anayekuelekeza. Kwa hiyo tunapomtumainia Mungu, Mungu wetu anatuelekeza, anatuambia fanya hivi mwanangu, fanya hapa hivi, fanya hivi. Manake hapo ndio kuna ufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unaendea ile gold, unaenda unachimba ile gold, yaani unaingia ndani unaichimba kwa sababu uko na Mungu. Mungu anakuonesha, anakuambia hapa, hebu ishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hebu nenda ukajenge mahali fulani. Tulikuwa tunasikia mhubiri mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba kuna vile mshirika wake Mungu alimuongoza akaenda akanunua kaplot kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hako kaplot akamwambia pasta, haka kaplot nimekununulia wewe. Kaplot haka akamwambia pasta, Hiki nimekununulia. Akaambia, lakini mimi niko huyo mchungaji anasema kwamba mimi niko na maploti mengi, hiyo ploti ambayo umenunua si uende ujisaidie wewe. Akamwambia huyo pasta, hapana, mimi ninasikia ya kwamba hii ni kubariki, na sijui ni kwa nini nimesikia ni kubariki. Mungu ameniambia ni kubariki na hii plot. So mchungaji akasema ni sawa. Aliposema ni sawa, akaenda mahali hapo kwa hiyo plot, akaona ni kipande kadogo tu, amenunua kipande tu kadogo hivyo. Akawa anasema ai, sasa hii tu kidogo hivi jamani, eh? Hii plot kidogo hivi, mshirika wangu ameamua tu kunipatia haka ka plot kadogo na niko na plot zingine. Kumbe Mungu ako na makusudi mazuri mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unapomtumikia Mungu, yaani unaingia katika mahali pa rest, yaani unakuwa mtu ambaye, yaani kumtumikia Mungu jamani kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. You will be exceptional. Hautakuwa kama wengine, unakuwa yani Mungu anakuweka ya kwamba wewe ni mwingine kabisa, hautafananishwa na wengine. Mahali hapo kwa hiyo plot, akaona watu wengine hapo wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulikuwa na plot zingine, wengine wakasema acha basi nikuuzie hii plot. Yani wengine wanasikia ya kwamba wamuzie huyo mchungaji hizo plot. So wakamuzia. Mwingine anasema hata mimi yangu nataka kuuza, akauziwa. Sasa hiyo ikawa ni kipande kikubwa, ikawa ni kama heka, sijui alikuwa anasema ni heka ngapi, lakini watu wengi ambao walikuwa ni majirani waliweza kumuuzia huyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati wamemuuzia huyo mchungaji, ndio sasa mahali pale kulikuwa hakuna maji. So akawa ana huyo mshirika mwenye alikuwa amemuuzia plot, Mungu akamwonyesha usiku ya kwamba, akamwambia mahali pale ambapo ni ile plot ambayo ulinunua pale kuna gold. Akaonyesha kwamba kuna gold kwa hiyo kipande ya ardhi, kuna gold mahali pale. So akaja akamwambia mchungaji kwamba mimi kuna siku vile nimelala nimeona kwamba hiyo ardhi iko na nini? Iko na gold ndani. Bwana Yesu asifiwe. So huyo mchungaji akamuuliza, akasema hivyo ndivyo umeona? Akamwambia hivyo ndivyo nimeona ya kwamba hiyo iko na gold. So wakati walienda hapo wakakuta ya kwamba hakuna maji, hiyo mtaa yote haina maji. So akasema ya kwamba acha achimbe maji kwa hiyo hiyo hapo mahali amenunua hiyo plot. So akachimba maji, kuchimba maji kukatoka maji mengi, maji masafi, yalipimwa maji yakawa yako masafi kabisa. Akawa sasa mchungaji sasa akawa anauza maji, akaweka watu hapo wakawa wanauza maji, wanauza maji mpaka na zile mabuza zinakuja kununua maji mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So ile gold ambayo yule mwanadada alionyeshwa kumbe ni hiyo. Sasa hiyo maji, yani kukawa ni utajiri mkubwa sana, kwa sababu huku kote hakuna maji. Sasa wengine wakaanza kumfuatilia, wengine wakaanza kumwonea wivu, wanasema ai, mtu amekuja tu juzi tayari amechimba maji, maji ametoka mazuri. Wao nao wakaleta hizo mashini zao, wanaleta mashini zikuje kuwachimbia maji. Mahali wanachimba maji wanapata ni chumvi, ni maji hayawezi nyweka. Kwa hiyo hiyo kipande kidogo hapo ndio kulitoka maji ambayo ni maji masafi, yani ya maji yamependwa na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anaweza kukufanya kuwa tofauti na wengine kwa sababu ya kumtumainia na kumtumikia na kujiachilia kwake, mpango wake ukaweze kutimia juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anasema ya kwamba hapo yani alipata kibali cha ajabu, watu wakawa wanamuonea wivu, watu wakawa wanafanya vituko, wanaona kwamba huyu amekuja kufaidika, amekuja kutajirika, tukiangalia na macho hivi. Yani watu wakawa wamesikia vibaya sana, lakini Mungu ni nani? Mungu akiamua kukubariki ni wapi ulipo eh? Mungu akiamua kukuinua hapo katikati ya mahali ambapo hakuna, yani unaona kwamba hapa ninaweza tajirika vipi? Mungu anaweza kukuinua hata kule porini, mahali ambapo unaona ya kwamba huku hakuna chochote, hapo ndipo Mungu anaweza kukuinulia mahali hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati unapofuata mpango wake, wakati unapojiachilia, wakati unaposema ya kwamba ninahitaji Mungu ukaweze kuniongoza, unajiachia kabisa kwa Mungu. Hapo ndipo unaweza pata baraka zako, hapo ndipo unaweza fanya ukafanikiwa kwa ajili ya kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tukaweze kujiachia kwa Mungu, tukaweze kujiachia kwa Mungu. Ni jambo tamu sana na ni jambo lizuri sana wakati tunapojiachia, Mungu akaweze kutufanya jinsi anavyotaka, Mungu akaweze kututumia tunapojiachia kuwa, yani tunaposema ya kwamba Mungu, let your will be done in our lives, acha mpango wako ukaweze kutimia juu ya maisha yetu, inakuwa ni jambo la muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki sana sana. Nimeona saa zimeenda, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tu.